Salama, habari yako?
Salama, sijui naongea na nani?
Kwa jina naitwa Peter Kimambo.
Ndio.
Ndio.
Wewe ni mshabiki wa timu gani?
Ni Simba kulialia.
Simba kulialia?
Ndio.
Ingie kasema kugaragazwa, wewe ni kulialia.
Simba kulialia. Kwa upande wa, tukianza na upande wa Simba, Simba tujaribu kuangalia fullback right, ambapo kuna mchezaji ambaye tulikuwa tunamtegemea Kapombe, na kule mbele aongezwe striker mmoja kwa ajili ya kuwapa changamoto ma striker ambao waliopo. Na katika upande wa Yanga, nikijaribu kuangalia kikosi kizima cha wachezaji wa Yanga, wachezaji ambao wana uwezo wa kucheza Yanga kabisa, Yanga kabisa wenyewe ambao wapo sasa hivi, unasema hata kama kuna mtu anakuja na hela yake anasema anafanya usajili serious, hawazidi wachezaji 7. Kwa Yanga still bado kuna shida. Kwanza tukianza katika upande wa golini, dependent goalkeeper akiumia tayari hakuna. Tukianza fullback right, fullback right kuna mapengo. Tukianza fullback left bado kuna shida. Kule mbele wanamtegemea Makambo. Makambo sio fighter, ina maana akiumia kuna tatizo bado. Kwa aina ya mfumo ambao wanacheza Mwadui na aina ya mfumo ambao wanacheza Yanga, ile mechi isipoisha draw, Yanga anakufa.
Mwingine.
Peter Mlegu yuko sahihi kwa sababu Yanga wanajilinda sana na wale Mwadui wanacheza mpira wa kwenda mbele. Kwa hiyo mimi naungana naye kwamba Yanga kwanza anafungwa kesho.
Kwanza sema Simba hoye.
Simba oye!
Sauti ndogo.
Mimi naitwa Lazaro Elasto, na kama Magomeni. Unajua hawa ndo wapinzani wetu. Kwa hiyo timu yetu sisi ipo huko mkoani. Kwa hiyo unapopata nafasi kama hivi ya kuja kumwangalia mtu ambaye mnakimbizana naye kwenye ubingwa, unakuwa unapata picha kwamba nini kinaweza kikatokea mbele ili na wewe ujue unajipanga vipi.
Wewe ni mamluki wa kuja kuangalia Simba anachezaje ili wape taarifa Yanga.
Hapana. Sio mamluki, ila ni mtu ambaye unaangalia timu unayoshindana nayo. Je, uweze kuboresha wapi na uweze kufanya nini kwa ajili ya mechi za mbele, lakini sio mamluki kwa sababu kila haiwezi kubadilisha chochote. Ubora wa Yanga utabakia kuwa ubora wa Yanga na mapungufu yatabakia kuwa vile vile na Simba itakuwa vile vile. Kwa hiyo haiwezi kubadilisha chochote, ila tu the way unavyowaangalia mnakuwa mnajiweka tahadhari kuliko usipomuona mpinzani wako. Mimi niseme tu kitu kimoja. System yetu japo inadharauliwa, lakini ni timu ambayo ni nzuri, na kitu kimoja kwamba tuna kikosi kifinyu, lakini ni kikosi ambacho ni kizuri na wachezaji wako na hali kubwa. Ushaona? Kwa hiyo ni kitu ambacho tuna mapungufu machache tu, lakini sidhani kama Simba wametuacha mbali. Tukiendelea na mwendo huu, kwa sababu bado tuko vizuri, tukiendelea na mwendo huu, tukishinda na kipolo chetu, mimi najua tutakuwa pazuri.
Mnaongeleaje mechi ya kesho?
Mechi ya kesho uhakika mimi nampiga mtu.
Ngapi?
Siwezi kusema ngapi, lakini magoli hayawezi kuzidi matatu na hayawezi kupungua mawili.
Nani mfungaji wa magoli hayo matatu?
Fundi ajibu uhakika.
Ndio yote anashinda yote matatu.
Hapana, yani lazima aweke fundi ajibu kwa sababu unajua wale Mwadui ni watu ambao wanapenda mtu aliye wa mwisho kumkamia. Kwa najua atamkamia sana Makambo, lakini mwisho wa siku ajibu lazima aweke. Sijajua mwalimu atapanga vipi, lakini ningekuwa ni mimi ningemshauri kwamba golini akae Kakolanya. Hapana, Kindoki. Okay, ata golini atakaa Kindoki. Atakaa Kindoki. Namba mbili boxer, namba tatu kama kawaida
Kuna mchezaji Yanga anaitwa Boxer.
Boxer huyu dogo namba 2 Paulo Godfrey. Ehe. Namba 3 atacheza. Unajua wao kwa ajili ya kubeza tu, lakini kikosi ambacho kesho kitaanza kikosi fulu mkoba. Kasolo yo ndani pamoja na huyu nani ambaye ajenda Kakolanya. Lakini wachezaji wote wanaoanza watakuwepo.
Kusema kweli, Yanga kwa game ya kesho lazima Yanga atakufa. Nikiangalia kikosi chake kilivyokaa, najua kesho golini atakuwepo Klaus Kindoki. Lile ni pazia.
Kwa hiyo watu wa timu ya Mwadui watakuwa wanapiga mashuti ya mbali ambayo hawezi kudaka. Lakini pia beki mbili wao ambayo walikuwa wanamtegemea sana Paul Godfrey, na yeye ana red card. Kwa hiyo hawezi kucheza. Kwa maana hiyo nikiangalia kikosi cha Yanga ambacho kinategemea akina Ajibu, huyu Makambo ni mshambuliaji namba 9, lakini sio mzuri hasa katika first touch yake. Mpira mara nyingi unajigonga yani wanaita control yake ni chumba kizima. Kwa hiyo yule wasitegemee chochote. Lakini pia pale mido wanamtegemea zaidi Shishimbi, na yeye hayupo. Kwa taarifa za chini chini wenyewe wanatuambia ni majeruhi, kumbe kagomea kwa sababu hajalipwa mshahara wa miezi 5. Sasa ukiangalia namna hiyo timu ile kwa kweli kesho labda ni Mungu nisaidie ndio inaweza tu ikapata ushindi. Lakini kwa kikosi kile cha Yanga mimi naona ni kama mwanzo tu, lakini huko mbele ndio itakuwa ni aibu. Ni aibu. Na mimi nawaomba mashabiki wa Yanga na wana Yanga kwa ujumla wajiandae kisaikolojia, kwa sababu timu yao inaenda kuboronga mno. Sidhani kama itashika hata nafasi ya 4 kwenye ligi hii.
Sure kabisa. Kwa game Yanga, kwa game tatu ambazo wanaenda kucheza nje, tukianza na JKT, si ndio? JKT Tanzania aenda kukutana na Mwadui. Alafu anakuja kucheza na Kagera. Hapo kashinda sana, ameshinda game moja. Ina maana akirudi kwenye ligi atarudi kwenye ile nafasi yake ya 4 ambayo alikuwa ameshika mwaka jana. Simba hatuwezi kujifananisha na Yanga sasa hivi kwa sababu Simba ni chumba ambacho kinazalisha wachezaji. Huwezi ukawa na timu ya taifa bora kama hauna 50% ya wachezaji ambao wanacheza Simba, kwa sababu moja, maandalizi. Hiyo ya kwanza ni maandalizi.
Kwa jina naitwa Johansen Karwani. Mimi ni mwanachama wa Simba Sports Club mwenye kadi namba 7128. Labda niongelee kwa upande wa wenzetu Yanga. Mimi napenda niongelee kisoka, niache mambo ya kishabiki. Yanga si timu ya kubeza kama watu wanavyoibeza. Ni nzuri, sema sasa hivi kitu ambacho kinawakosti ni mambo ya njaa. Lakini ukiangalia kiuchezaji, timu ambayo imeweza kucheza mechi takriban 9 ikashinda, ikadraw mechi moja, sio timu ya kubeza.
Mechi mbili. Wamedraw mechi mbili ya Simba na dhidi ya Ndanda.
Wamedraw mechi mbili. Kwenye suala la kudraw ile huwezi kusema wamedraw kwa sababu au wanashinda kwa sababu wako taifa, mpira ni ule ule na timu ni zile zile ambazo tunakutana nazo kwenye ligi. Mimi ningependa niongelee kimpira. Si timu ya kubeza, yani tukaibeza kivile, ingawa uwezo wao huwezi kulinganisha na timu ya Simba, lakini sio timu ambayo unaenda kukutana nayo ukaibeza. Kinachowasumbua sasa hivi ni ile njaa. Yani Waswahili wanasema swaumu ya January to December ndio inayowasumbua, lakini sio kwamba na ubaya kivile. Halafu kitu kingine, wachezaji wao wanajitoa pamoja na njaa walionayo, lakini wanajitoa kwa moyo, kwa sababu ukiangalia, nasikia wachezaji wana zaidi ya miezi 5 akaunti hazisomi, lakini ingekuwa ni timu nyingine, mi nafikiri sasa hivi wangekuwa labda wameshapoteza zaidi ya mechi kama 4 au 5. Kwa hiyo Yanga wajipange. Unajua mi Yanga nasema wajipange kwa sababu mpira wa Tanzania bila Simba na Yanga hauendi. Ili timu ionekane nzuri, Simba na Yanga zikiwa zinafanya vizuri ndio ushindani wa mpira unakuwepo. Lakini Yanga ikipotea, hata hiki tunachokifanya Simba sisi, mwisho wa siku tutajikuta ni Simba peke yake ndio inayotamba kwenye hii ligi ya kwetu. Mimi ninachowashauri waachane na huu mfumo wa mambo ya wanachama, waingie mfumo mpya kama Simba ambao tumeuingia, mfumo wa Isa, ili waweze kutoka hapa walipo waweze kusonga mbele.
Na ni kweli ni shabiki wa Yanga, japo kwa sasa nafikiri mnasikia maneno mengi mengi mtaani, tumefilisika, latembezwa bakuli, Lakini bado tuna imani na timu yetu, wala nashukuru hii ni nguo tu na sitashindwa kuivaa kwa sababu ya wanayanga wangu, na sisi ndio utani wa jadi. Bila mimi Yanga, ndugu yangu wewe utapata raha ya ligi kuu Tanzania kwa sasa. Kwa hiyo sisi watu tuna imani na timu yetu, ila tu ulikuwa naomba wachezaji wa Yanga hata kama wakiona ya kwamba kuna mapungufu ya kifedha, mishahara na kadhalika, wawe tuna uzalendo. Ipo siku na sisi tutainuka. Na nakumbuka kuna miaka mingi sana ambayo Simba aliyumba, wakawa na mishahara, hawana pesa pia. Tulifanya vizuri ndani ya misimu mitatu minne, tulichukua ubingwa. Lakini Simba aliyumba kweli, lakini nao wakawa na matumaini. Na mimi naomba tu kwa Yanga, hata kama tukiyumba kwa kiasi gani, wachezaji wawe na imani na sisi mashabiki tuna imani nao. Kama bakuli lipo, sisi tunaendelea kuchangia, hatuogopi, ili tuendelee kufanya vizuri. Kwa hiyo naomba sana mashabiki wa Yanga kama wengine wako hapa na walioko mitaani, tusapotiane. Sio kwamba kufeli kwa mwaka mmoja ndio tumefeli ligi, hapana. Na naamini hakuna mtu ambaye aliyetegemea kuwa Yanga atashinda kwa mechi za awali.
Sema baba.
Tulifanikiwa kucheza vizuri, tumeshinda mechi kadhaa, tumedraw mbili, hatujawahi kufungwa, lakini mwenzetu alikuwa vizuri, ndio hivyo, alidraw kama kadhaa akafungwa, na Mbao FC tunakumbuka. Kwa hiyo bado na imani na Yanga na tutafanya kazi na tutachapa kazi. Kwa hiyo mwisho wa siku sisi tutakuwa tu ni vizuri na ubingwa tunaweza tukauchukua. Msitubeze sana.